Mapenzi ya waamuzi ama waamuzi wamenunuliwa ama waamuzi hawajui wanachokifanya. Una comment yoyote?
Kwanza niseme na niwaombe sana vyombo vya ulinzi wa usalama chini ya TAKUKURU, naamini wapo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba Levo ni chanzo cha kuanza naye kwenda kuisaidia nchi katika swala la rushwa, kwa sababu yeye anasema marefali wanachukua rushwa. Maana yake kwamba yeye ana ushahidi anao, ni mtu mzuri wa kuanza naye ili kuhakikisha kwamba kazi ya Tanzania inakwenda vizuri katika swala la nini? Swala la rushwa. Lakini la pili niseme, inawezekana bila mashaka, bila ya hofu kwamba Simba na Yanga ni watani, no doubt. Hili tunakubaliana. Lakini hakuna Mtanzania asiyejua kwamba Baba Levo ni mwajiliwa wa Wasafi. Hakuna Mtanzania asiyejua kwamba Baba Levo anafanya kazi ya Wasafi. Kwa hiyo management ya Wasafi itamke ya kusema tumemwajiri Baba Levo, mshabiki wa Yanga, aje kuharibu brand ya Simba. Waseme tu, ili tunapokwenda kumjibu tumjue tunamjibu mshabiki mwenzetu wa Dar es Salaam Africans. Lakini kuna muda si tunajua Baba Levo ni mwajiriwa wa Wasafi Media. Kwa hiyo tunahitaji kumjibu, tumjibu kama nani? Kama shabiki, tumjibu kama mtangazaji. Kwa hiyo ili tupate majibu sahihi, management ya Wasafi lazima itoke hadharani kuhusu Baba Levo.
Sawa. Kisugu, la mwisho malizia. Tumeona makundi ya AFCON, lakini pia timu yetu iko Saudi Arabia kucheza mchezo dhidi ya Sudani. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na mijadala kwa nini Faisal Salum mtoto hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa akiwa ni mfungaji namba 2 juu ya Jean Baleke akifuatia na goli akiwa na goli 4, Baleke akiwa na goli 5. Una comment yoyote, lakini pia neno lako kwenye mashindano ya AFCON, na tumeona kundi letu na sisi ndo tunaonekana kama vibonde kwenye kundi lile.
Kwanza swala la Faisal, no comment. Kwa nini ameitwa? Kwa nini hajaitwa? No comment. Ila nikiri tu, tuna kazi ngumu katika AFCON. Tuna kundi gumu. Lakini ninachoamini siku zote chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Kimsingi bado mashindano yako mbali. Na mimi ni mwalimu ataandaa timu yake vizuri. Watanzania tutakwenda kuipa support. Otherwise yote kwa yote naamini tutakwenda kufanya vizuri. Lakini kimsingi lazima tukubali tu, kundi sio jepesi. Unapokwenda kukutana na Morocco, unapokwenda kukutana na Congo, unapokwenda kukutana na Zambia. Maana yake unapokwenda kukutana na Morocco unakwenda kuzungumzia hivi sasa katika nchi tano bora katika ligi barani Afrika, Morocco ipo. Unapokwenda kuitaja Zambia tayari mwaka 2000 nakumbuka 2010 wamekuwa mabingwa kwenye bara la Afrika. Unapokwenda kumzungumzia DRC Congo, maana yake unakwenda kuwazungumzia watu ambao wana uzoefu mkubwa katika mashindano ya AFCON. Tanzania mule ndio inaonekana kuwa underdog. Lakini dhamira ya Tanzania, nia ya Tanzania kuondoka katika jina la underdog. Tunaondokaje? Moja ya kuondoka katika underdog, kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Imani yangu kubwa inanipa kwa namna ambavyo inavyokwenda kuandalia timu, kwa namna ambavyo mipango ya Watanzania jinsi ilivyo, kwa namna ambavyo chama cha soka Tanzania kinavyojipanga chini ya Wallace Karia, naamini tutakwenda kufanya jambo kubwa katika mashindano ya AFCON katika nchi ya Ivory Coast.
Bwana, shukrani Kisugu.
Asante sana.